Ninakusalimu katika jina la Yesu. Pastor Reni. Mungu ametupa siku njema tena ya kujifunza neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya neema yako, kwa kutupa neema tena ya kujifunza maneno yako. Libariki, litunze neno lako. Roho Mtakatifu akalifunue katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka niseme nawe habari za kutokuogopa siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu wetu ametukomboa, ametuweka kama hivi tulivyo, na kwa sababu anatuambia tusiogope. Kitabu cha Isaya ile sura ya 43 na ule mstari wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema kwamba lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Isaya anatumwa na Mungu kwenda kusema na taifa la Israeli ambalo tayari lilikuwa uhamishoni Babeli, limekaa katika mateso makali, limekaa katika maumivu makali. Biblia inasema kwamba walikaa zaidi ya miaka 70 wako mahali pale. Wako watu wengi wakazaliwa katika miaka hiyo ambao hawakuelewa sababu ya wao kuwa katika nchi ya Babeli, lakini baada ya kujua sababu ya kuweko, wakaingia kumlilia Mungu, wakaingia kusema na Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akawa amesikia kilio chao, mioyo yao ikawa safi na Bwana, na wakati wa kukombolewa kwao kumeshafika. Ndipo Isaya akainuliwa, akaambiwa na Mungu, nenda kawaambia wana wa Israeli kwamba wasiendelee kuogopa, wasiendelee kuhuzunika, kwa sababu kawaida ya mwanadamu anapopita katika wasiwasi, katika shida, katika mateso, anakuwa na mashaka mengi, anakuwa na wakati mwingine anahisi kwamba Mungu amemwacha. Mungu akamwambia Isaya, nenda kwa hao watu, kawaambia kwamba wasiwe na mashaka, wasiwe na wasiwasi, wasiogope. Kwa sababu gani? Anasema sababu katika ule mstari wa kwanza, anasema kwamba kama taifa, jambo la kwanza nimewaokoa. Anasema kwamba nimewakomboa. Anasema kwamba mimi kama Mungu wao ndiye niliyewaumba, mimi kama Mungu wao ndiye niliyewafanya kuwa taifa, mimi ndiye niliyewatoa katika nchi ya Misri nikawaleta katika nchi ya Kanaani, na mimi ndiye nimewafanya kuwa hivi walivyo kwa sababu ya kutokutii kwao, lakini kwa sababu ya maombi yao, kwa sababu ya toba zao nimeshasikia sasa. Na sasa kuambia kwamba wasiendelee kulia, wasiendelee kuhuzunika, wasiendelee kujisikia wanavyojisikia, wasiwe na wasiwasi. Tayari nimeshasikia na tayari nimewakomboa katika mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu wetu ndiye aliyetukomboa na Mungu wetu ndiye aliyetuweka huru. Maana kukombolewa maana yake ni kutolewa katika vifungo vya dhambi, vifungo vya mauti. Maana Biblia inasema kwamba mwanadamu amefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu ametukomboa kupitia damu ya Yesu Kristo, akatuingiza katika pendo la mwana wake. Ukisoma katika ile kitabu cha Wakolosai 1:13, anasema kwamba alituhamisha. Tunapokombolewa tunapata msamaha, tunapokombolewa tunapata haki, tunapokombolewa tunatambuliwa na Mungu, tunapokombolewa tunafanyika kwa sehemu ya familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Mungu anawaambia kwamba waambie wasiogope, waambie wasiwe na wasiwasi, waambie wasiye, maana nimewakomboa. Maanake haya yote niliyoyataja yamefanyika ndani yao. Sikia nikueleze, wako shetani mara nyingi anapenda kutumia historia za watu. Anapokuona kwamba ulitenda dhambi, anapokuona kwamba ulimkosea Mungu na sasa unapita katika mateso. Tunajifunza hata kwa Ayubu alipopata shida akapita katika mateso, wakaanza kumwambia kwamba Mungu mkane Mungu wako, wewe umefanya dhambi, umelaaniwa kwa sababu unapita katika mateso. Na watu wengi, hata na wahubiri wengi wamekuwa wakiwatesa watu kila siku, wanawafanyisha vitu vigumu, wanawatubisha kile inapoitwa leo kwa sababu ya makosa waliyoyafanya. Lakini habari njema ambayo Mungu amenipa siku ya leo, usiogope, usilie, kwa sababu Mungu anasema amekukomboa, na kwa sababu amekukomboa anasema kwamba amekuita kwa jina lako. Hajaishia tu kukuweka huru, hajaishia tu kukuweka katika huo msamaha, bali pia anakujua kwa jina lako, anaijua thamani yako ulionayo, anakujua wewe ni mali yake. Songa mbele, shetani asiendelee kutesa watu. Watu wanahubiri injili za uongo asiendelee kutesa. Wewe ni mwana wa Mungu, ni zaidi ya familia ya mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mshindi zaidi ya washindi. Songa mbele. Biblia inasema kwamba akaambiwa Isaya, waambie wasiogope. Nami siku ya leo nakwambia usiogope. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ndiye mkombozi wako, Bwana ndiye anayesimama na wewe. Mungu wangu nakubariki sana. Mungu wangu nakupe siku njema. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasimama kinyume na hofu iliyoko ndani ya mtoto wako. Ninasimama kinyume na kila mashaka yaliyojaa maisha yake. Ninasimama kila aina ya nabii usiokuwa kimungu aliyopewa ambao umempelekea kuishi maisha. Katika Jina la Yesu Kristo kupata kushindwa. Mkono wako e Bwana ukasimame na mtoto wako Yesu, ukamtoe katika hizo hofu na umlete katika pendo lako, ili asiendelee kuogopa tena. Asante Bwana kwa sababu umefanya, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wangu na akubariki sana, na usisahau kusubscribe na uwe na siku njema. Amen.